Bwana Yesu asifiwe. Nataka tushangilie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ametuwezesha, mwaka umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Na tunashangilia maana tumeona matendo mema ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa unisaidie kushangilia huyu Yesu na kumwambia Bwana ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ni Jumapili ya kumwambia Bwana ni asante. Hatujaacha kushukuru, tunamwambia Bwana asante. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui wamesema nini, hatujui wanatupangia nini, lakini Jumapili ya siku ya leo tunasema Yesu asante. Tunasema Yesu asante. Mwambie Bwana asante. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka na ninampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niko na furaha. Ambia mwenzako mama ako na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walitamka, wengine wakatabiri, wengine wakafunga wakasema hatutaweza kuona siku ya leo. Lakini kwa ajili ya neema ya Mwenyezi Mungu tumeona siku ya leo. Haleluya. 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 Naona 2024 inakaribia. Naona 2024 tutashuhudia ukuu wa Bwana. Naona 2024 hautakuwa mwaka wa kawaida. Waliosema 2024 hautaweza kuona na kutabiria leo. Hey! Haleluya. Waliokupangia kuzikwa wanazikwa wao. Haleluya. Hey! Haleluya. Waliofungiwa msiende nyumbani, malango yamefunguka. Malango yamefunguka. Anasema aje? Fedha na dhahabu ni mali yake. Fedha na dhahabu ni mali yake. Tutabeba hiyo shopping, tutaenda hiyo nyumbani na hakuna kitu watafanya. Maana ninakutabiria siku ya leo, madhabahu zao zimevunjika. Madhabahu zao zimevunjika. Mitego yao Bwana ameondoa. Rima kata la bozaya. Inatendeka. Angalia mwenzako mwambie inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Inatendeka. Maana tumeshukuru kabla itendeke. Tumeshukuru maana inatendeka. Haleluya. Haleluya. Wachawi, waganga, washirikina wako chini ya miguu yako katika jina la Yesu. Rima kata la bazaya. Waliokufunga funguliwa sasa. Waliokufunga funguliwa sasa. Waliosema utapenya penya sasa. Hey! Hey! Pokea upako wa kipekee. Pokea upako wa kipekee. Pokea upako. Hey! Inua mikono yako vizuri. Inatendeka katika jina la Yesu. Utakula Krismasi. Utakula Krismasi. Hata kama walifunga. Kama nabii nimesimama kwa haya madhabahu ambao ni madhabahu ya Bwana, ninatamka vifungo zao ziwarudie katika jina la Yesu. Wewe ni mwana wa mfalme. Haleluya. Haleluya. Kabla ya hizo siku zimebaki, mahali popote utabisha, malango naona yanafunguka, malango naona yatakuwa wazi, malango naona yatakuwa wazi. Wacha kusema hauna kitu, uko na kitu, uko na kitu, utahesabu kitu. Ramakata la bozaya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Inua mikono yako vizuri, inatendeka. Inua mikono yako, inatendeka. Inua mikono yako, inatendeka. Roho wa Mungu anatembea. Roho wa Mungu anatembea. Anafanya operation ya kipekee. Anafanya operation ya kipekee. Ndio huyo anatembea. Ndio huyo ananguza huyo dada. Ndio huyo ananguza huyo ndugu. Guzwa. Hey!
Funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa. Pokea neema ya kipekee mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Ndio Yesu, tembelea wateule wako Yesu, tembelea wateule wako, tembelea wateule wako, tembelea wateule wako. Guza mikono yao Yesu, guza mikono yao Yesu, guza mikono yao Yesu. Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe Yawe, inua, inua moyo wangu ili mimi. Kuna watu wanafunguliwa, wewe mwangalie tu badala ujiombee. Inua moyo wangu ili mimi nizungumze na Yawe, inua, inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Yesu, inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Yawe, inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Baba, inua moyo wangu ili mimi nizungumze na Yesu, inua moyo wangu ili mimi nizungumze na Baba, inua. Kuna watu wanafunguliwa waliokufunga vifungo za 2023 hauvuki nazo 2024. Baba, inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Yawe, inua, inua mikono yako vizuri, inua mikono yako vizuri. Masherere.
Ili mimi nizungumze nawe.
Na kutabiria kwenda 2024 na afya katika jina la Yesu. Na kutabiria kwenda 2024 ukiwa na afya yako, utaenda na kazi yako, utaenda na biashara yako, maana kamba waliokuwa wamekutegea nyumbani zimekatakatwa na malaika wa Bwana, zinachomeka katika jina la Yesu. Utaenda na baraka zako, utaenda na baraka zako, utaenda na baraka zako, utaenda na baraka zako, utaenda na mume wako. Asante Yesu, asante Mfalme. Ninashuka chini ili wewe uinuliwe. Kuna Mungu mwingine kama wewe, kuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni Mungu ulikuweko toka zamani. Nasema asante Yesu, nasema asante Yesu, nasema asante Yesu, nasema asante Bwana, asante kwa ibada ya siku ya leo, maana ninajua mfalme wa amani, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Rimakata la bazaya, waliotukalisha kwa viti za vitina, wakatulalisha kwa vitanda vya umasikini. Baba, kama nabii, kuanzia dakika hii ninakanusha maneno yao, nakanusha maneno yao, nategua mitego yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninajua una uwezo.
Yesu, wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Inatendeka katika jina la Yesu. Imetendeka katika jina la Yesu. Itatendeka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kaa chini tunapoenda kuanza ibada ya leo. Nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi yake. Nashukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wake. Wageni wote karibuni sana. Msikie mkiwa huru ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia mwenzako mwambie kuna jambo inatendeka kwa maisha yangu. Kuna kitu inatendeka kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Usilie tena, maana kilio chako Bwana amekisikia. Usilie tena. Usilie tena. Anasema amesikia kilio chako. Usilie tena. Kilio chako Bwana amekisikia. Kilio chako Bwana amekisikia. Tarehe 17 2024, 2023, mimi nishafika 2024. Bwana Yesu asifiwe. 2024, mwaka wa Bwana, mwaka uliokubalika, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kurejeshewa, mwaka wa kukusanya chochote ambacho shetani alikuwa amekunyang'anya. Angalia mwenzako umwambie ninakusanya katika jina la Yesu. Kabla ya hizo siku na madakika zimebaki, utaona mkono wa Bwana, utaona mkono wa Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. My standard will be lifted. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango changu kitainuliwa tena. My standard will be lifted katika jina la Yesu. Kiwango chako kitainuliwa tena. You are going to the next level in the mighty name of Jesus. Shetani apende asipende, inawezekana, inawezekana, inawezekana. You are going to the next level. You are going to a standard in the mighty name of Jesus. Shetani hana uwezo, shetani hana nguvu na mamlaka. Haleluya. Waliochangia maisha yako wakakuteremsha chini na kuambia siku ya leo unainuliwa tena, unainuliwa tena, unainuliwa tena. Ambia mwenzako ninainuliwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anaenda kutuma mtu kwa niaba yako. Mungu anaenda kutuma mtu kwa ajili ya hiyo kesi yako. Mungu anasababisha mtu atoke ng'ambo kwa ajili yako. Mungu atasababisha mtu atoke mahali yako akuletee sikukuu. Haleluya. Haleluya. Mungu anasababisha mtu. God will command somebody. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya watoto wako. Hey! Haleluya. Mungu ataamurisha. Ambia mwenzako Mungu ataamurisha.
Mungu ataamurisha.
God will command somebody kwa niaba yako. Haleluya. Kuna mtu anatumwa kwa ajili ya hiyo kesi yako. Tarehe 17 nasema Bwana ameshughulika. Yesu ameshughulika.
Hallelujah.
Maana kuna mtu aleti kwa kupenda, ameamrishwa.
Hallelujah.
Aleti kwa kupenda, ameamrishwa na Bwana.
Amen.
Angalia mwenzako umuulize, kwani anakuja akipenda? Haleluya. Kwani anakuja akipenda? Aleti akipenda. Mungu amemcommand. Enda fedha.
Yeah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Na kudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Watakusalimia.
Kwa heshima.
Watakusalimia.
Kwa heshima.
Watakusalimia.
Kwa heshima.
Watakusalimia.
Kwa heshima.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakutabiria ya kwamba hii mwaka hakuna mtu atasherehekea kwa niaba yako. Haleluya. Hakuna mtu atasherehekea kwa niaba yako. Hakuna. Haleluya. Waliozoea kusherehekea baraka zako ninawashangaa, maana hii mwaka hakuna mtu atasherehekea baraka zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Angalia mwenzako umwambie, hii mwaka hakuna mtu atasherehekea baraka zangu, hakuna mtu atakula Christmas yako, never.
Hii mwaka hakuna mtu atasherehekea maisha. Yes.
Nimekataa chini ya dunia na Bwana akiwa juu mbinguni amekataa. Waliozoea, haleluya, waliozoea kukubadilishia viatu hii mwaka, hey, na wahurumia sana, haleluya. Ati wanasherekeanga kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ukule kakuku kuanzia 23 kuna kauka, hata kakuku hakawezi patikana, lakini kwa jirani unasikia kaharufu. Wacha nikwambie siku ya leo, hakuna yeyote atakaye celebrate kwa niaba yako. Uta celebrate baraka zako katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Utasherekea baraka zako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama shetani alikuwa, haleluya, alikuwa amesucceed kunyang'anya chochote ambacho ulikuwa nacho, haleluya, na kutabiria atasherekea baraka zako tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kiwango chako kinaenda kuinuliwa. Kiwango chako kinaenda kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ulikuwa na plan za kwenda mahali, enda uanze kupack, enda uanze kupack manguo. Enda upack manguo, maana unaenda. Maana unaenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanajulikananga hawaendangi Krismasi, na kutabiria tunaenda by fire by force katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako enda uanze kupaka, maana unaenda. Haleluya. Utaenda vizuri, utarudi vizuri, maana hizo pesa zilikuwa zimekwama. Naona katika ulimwengu wa kiroho zinafunguka katika jina la Yesu. Ninaona zinafunguka. Pokea pesa zako za kwenda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakutabiria siku ya leo, hizo masiku tumebakisha, shetani hataweza kushika roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hataweza kuguza moyo wako. Shetani hataweza kukuletea maugonjwa. Kuna ulinzi wa Roho Mtakatifu Bwana ameachilia juu ya watoto wake. Kuna ulinzi wa Roho Mtakatifu Bwana ameachilia juu ya madhabahu yake. Kuna ulinzi wa Roho Mtakatifu Bwana ameachilia kwa kanisa. Hakuna yeyote atakayeguza roho yako. Hakuna yeyote atakayeguza roho yako. Waliokutegea maajali wataanguka wao, kwani tunawahurumia. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako hatuwahurumii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu shetani hataweza kuguza moyo wako. Amekujaribu, amekunyang'anya, but today is your date. Today is your day. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Bwana Yesu asifiwe. Utabarikiwa washangae. Bwana Yesu asifiwe. Nisomewe 1 Samuel 30. 1 Samuel. 1 Samuel. 1 Samuel. Hujafika? 30. 30 verse 1. Tukisonga.
Wazungu ni 1 Kings 13 verse 1. 1 Samuel 13:1. Tasoma.
Aha.
Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto.
Aha.
Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Mstari wa 4.
Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena.
Hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi wametoka wamekwenda. Bwana Yesu asifiwe. Vile wewe ulitoka ukatoka nyumbani ukaja Nairobi kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba waliporudi, ambia mwenzako waliporudi, wakapata kila kitu kimechukuliwa.
Waliporudi
Wakapata, kuna wengine utaenda upate hata kitanda yako ilipika kideri. Haleluya. Wengine utapata nguo zako, kuna watu walichukua wanavaanga. Haleluya. Si tuko wengi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine utapata ulikuwa umepewa jiko, umeambiwa rudi jikoni tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Daudi waliporudi wakapata kila kitu kimeenda. Wake wao, watoto wao, wanyama wao walikuwa wametekwa nyara. Biblia imetuambia ya kwamba wakalia hadi nguvu zao zikawaishia. Aha. Aha, tuendelee.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Nao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Jezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli.
Aha, tuendelee.
Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe. Kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Haleluya.
Amen.
Daudi alijitia nguvu, maana wale watu, zile nafsi zote zilikuwa kwa mikono ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu kwa nini wanasema Daudi apigwe? Kwa sababu mioyo ya wale watu ilikuwa juu ya Daudi, ilikuwa kwa mikono ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Vile kama we ni mshirika wangu, haijalishi ni Christmas, haijalishi, nafsi yako iko juu ya mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yako yako kwa mikono yangu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba Daudi akajitia nguvu. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mungu wake. Aha.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera.
Aha.
Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko.
Aha.
Daudi akauliza kwa Bwana akasema,
Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je,
Je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata?
Nikifuata jeshi hili nitawapata?
Naye akamjibu,
Naye Mungu akamjibu,
fuata kwa kuwa hakika utawapata.
Haleluya.
Amen.
Fuata kwa hakika utawapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo tarehe 17 tunafuatilia vitu zetu, maana wakati Mungu anakupeleka kiwango kingine lazima uende na vitu zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akalia, akaenda kwa Mungu akamuuliza Mungu, nifuatilia hao watu. Mungu akamwambia ndio, fuatilia. Kuna vitu kabla mwaka iishe lazima tufuatilie kama kanisa.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Kuna vitu zako Bwana anasema fuatilia hiyo kazi, fuatilia huyo mume, fuatilia hiyo ndoa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Aha, number 9.
Mstari wa 9.
Aha.
Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye.
Daudi akaenda na wale watu 900 ambao walikuwa pamoja naye.
Nao wakafikilia kijito Besori, ambayo wale walioachwa nyuma walikaa.
Aha.
Mstari wa 10. Lakini Daudi akakaza kufuata yeye na watu 400, kwa maana watu 200 walikaa nyuma ambao walitaka kuzimia hata hawakuweza kukifikia hicho kijito Besori.
Aha.
Nao wakamkuta Misri mavueni, wakamleta kwa Daudi na kumpa chakula, naye akala. Nao
wakamleta nani?
Misri.
Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Daudi akala na akanywa. Aha.
Nao wakampa maji na kunywa.
Aha.
Kisha wakampa kipande cha mkate wa tini na vishanda viwili za zabibu, naye akiisha kula roho yake ikamrudia.
Kwa maana alikuwa hakula chakula wala kunywa maji siku 3 mchana na usiku. Ndipo Daudi akamuuliza, wewe u mtu wa nani?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akamuuliza, wewe u mtu wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Daudi akamuuliza, wewe u mtu wa nani? Nawe umetoka wapi? Nawe unasema, naye akasema, mimi ni kijana wa Misri, mtumwa wa Mwamaleki mmoja. Bwana wangu aliniacha kwa sababu tangu siku hizi 3 nilishikwa na ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku 3 ameshikwa na ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akamwambia, je, namba 15. Daudi akamwambia, je, wewe utaniongoza chini hata nifikie jeshi hilo? Naye akasema, uniapie kwa Mungu, uniapie kwa Mungu ya kwamba hautaniua wala kunitia mikononi mwa huyo bwana wangu, nami nitakuongoza chini hata kulifikiria jeshi lile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako, lazima tufike.
Lazima tufike.
Hata kama walichimba makaburi, hata kama waliingia chini ya bahari, tunaenda kule chini, tunachukua baraka zetu katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Maana Bwana siku ya leo amesema fuatilia, fuatilia, na kwa hakika hakuna chochote utakachokipoteza.
Yes.
Fuatilia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho Mungu amekuwekea na shetani hawezi akakifikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu Mungu amekuwekea vizuri.
Amen.
Kuna kitu Mungu amekufichia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani hawezi akakipata. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia mwanamke usimamia, Bwana Yesu asifiwe, roho. Ambia mwenzako roho.
Roho.
Na watoto usimamia gift ama zawadi kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa roho ya nani?
Amen.
Alikuwa roho ya nani? Au wanawake walikuwa roho ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa, maana walikuwa wake wake. Alikuwa mke wake, lakini Biblia inasema wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipata wameondolewa, akapata roho yake imeenda, akapata watoto wake ambao ni zawadi pia wao wameondolewa, wamebebwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mifugo yake ilikuwa imebebwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninakuhakikishia siku ya leo tunafuatilia na hakuna kitu utakosa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya. Tuendelee.
Mstari wa 17. Naye Daudi akawapiga.
Anza 16.
Mstari wa 16.
Mstari wa 16.
Na hapo alipokuwa amewaongoza chini, tazama hao walikuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila na kunywa na kufanya karamu, kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizochukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hii hakuna mtu ako na shughuli mahali alikufunga. Ambia mwenzako hakuna mtu ako na shughuli mahali alinifunga.
Hakuna mtu ako na shughuli mahali
Hakuna mtu ako na shughuli mahali alipeleka nyota yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hii shughuli ni mingi. Ambia mwenzako shughuli ni mingi.
Shughuli ni mingi.
Wanatafuta kuku, wanatafuta mbuzi, wamesahau mahali walikufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamesahau mahali walikuzika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamesahau mahali walizika ndoa yako. Wamesahau mahali walizika pesa zako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanakunywa, walikuwa wanasherekea, kila mtu akienda upande wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini walikuwa wanasherekea muda kama huu?
Amen.
Maana wanajua wamekuteka, maana wanajua wamekufunga, maana wanajua wamekugandamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafurahia maana maisha yako haina mbele na haina nyuma, lakini ninakuambia siku ya leo maisha yako itakuwa na mbele katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Wameanza kusherekea, lakini hawajui ya kwamba Mungu amesema fuatilia, na tunafuatilia katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Mstari wa 17. Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili.
Mstari wa Haleluya.
Amen.
Daudi akawapiga. Daudi akawapiga. Kuna watu tunaenda kupigana na wao sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima waachilie amani. Lazima waachilie furaha.
Lazima waachilie masomo yako.
Amen.
Lazima waachilie kazi yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu nimevaa silaha, lazima kitaeleweka katika jina la Yesu.
Amen.
Haijalishi wameficha baraka zako wapi. Haleluya.
Amen.
Lazima kieleweke. Biblia inasema ya kwamba naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili, hakuna aliyeokoka ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia.
Amen.
Waache baraka zako. Waache baraka zako.
Amen.
Waache baraka zako.
Amina.
Waache baraka zako.
Amen.
Waache baraka zako.
Amen.
Natuma moto kaskazini, mashariki, magharibi na kusini.
Amen. Katika jina la Yesu.
Waache baraka zako. Waache baraka zao.
Amen.
Waache baraka zako.
Amen.
Katika jina la Yesu. Number 18.
Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wakeze wawili, wala hawakupotelewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wala wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote.
Hallelujah.
Amen.
2023. Chochote ambacho adui yako alikuwa amekunyang'anya unarudishiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Mungu, Daudi akaenda nyuma akauliza Mungu, nifuatilie. Mungu akamwambia fuatilia. Na kupitia shukurani za Daudi hakuna chochote kilipotea, hakuna chochote utapoteza katika jina la Yesu.
Amen.
Na chochote ulikuwa umepoteza, Baba wa mbinguni akurudishie katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Haijalishi ni nini ulikuwa umepoteza. Wengine wamekosa matumaini, wengine wanaona hawana mbele, hawana mwisho. Na kuambia siku ya leo, chochote ulikuwa umeibiwa unarejeshewa katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hata shetani anaibianga mtu usingizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anaibianga mtu usingizi. Unapanda kwa kitanda na usingizi haikuja asubuhi inafika. Na unajua ukikataa kulala utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambazo kukosa usingizi usifikirie ni Mungu, ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ulale usikize Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini shetani akiamua hautalala. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kufikiria pesa yako ulikopesha mtu mwenye alifutwa kazi na saa hii hawezi kukulipa. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unageuka hii side unasema, unageuka hii side nyingine, unaamka na hata uwezangi kuomba. Kuna watu wameibiwa baraka za pesa. Kuna watu wameibiwa baraka za amani. Hauna amani. Bwana Yesu asifiwe. Hauna nini?
Amani.
Kama uko na amani inua mkono juu. Na Krismasi imebakisha siku 3. Kwani umerudisha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sai kila mtu unafikiria next week itakuwa aje? Nitanunulia watoto na nguo na pesa gani? Lazima nitoe watoto nje. Nataka kwenda nyumbani. Nani hataki kwenda nyumbani kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani alijua, shetani aligundua, akakunyang'anya chochote ambacho ulikuwa wewe uende usherekee nacho Krismasi. Shetani amekuibia hizo pesa. Ukienda hata kwa ndoa zingine, bibi na bwana hawaongeleshani. Kwa sababu gani? Shetani ameiba upendo. Bwana hataki kuambiwa watoto hawana school, hawana nguo za Christmas. Haleluya. Ukimwongelesha kama alikuwa amekaa anaangalia hivi, anaangalia aje wa mama. Hataki kuambiwa watoto hawana nguo za Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ameiba amani ndani ya hiyo nyumba. Shetani ameiba upendo, hakuna upendo, hakuna communication. Kila mtu anaangalia saidi yake. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wako na mipango, ukipata tu 2,000 ya kukupeleka nyumbani, wewe unaenda ukiendanga kabisa. Tupigie Yesu makofi. Haleluya.
Lakini hautaenda kabisa, maana Bwana ametuma malaika wake, anafuatilia mume wako, anafuatilia mke wako, na amani itarudi ndani ya ndoa yako katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango chako hakiwezi inuka ukilia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukunenea ukinungunika. Mungu hawezi kukunenea ukiwa na maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ukienda kiwango kingine, rudi nyuma, uliza Mungu kama Daudi, nifuatilie. Ndio utafuatilia na utapata chochote Zipora umepoteza 2023. Mungu atakurudishia katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepoteza nini? Haleluya. Daudi aliibiwa mke. Biblia inasema mke ni roho yake. Mwanamke anasimamia roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushawahi ona mwanaume kama amevunjwa roho na mwanamke? Ushawahi kutana na mmoja? Si useme sababu ushawahi kutana na mmoja. Anakaanga aje? Mwanaume na mwanamke ni nani anavunjikanga moyo sana? Mwanaume, si ndio? Jomba Mama Purity akuja aende ushago na asirudi. Hata utaacha kanisa. Utafikiria kanisa ndio imefanya akuache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Daudi alifuatilia na hakuna chochote alichokipoteza. Tutafuatilia chochote adui yako amekunyang'anya, utafuatilia katika jina la Yesu. Utapata katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Furaha yako Mungu atarejesha. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Pesa zako Mungu atarudisha.
Amen.
Financial breakthrough Mungu anarejesha.
Amen.
Kazi Mungu anarejesha.
Amen.
Hiyo kibanda kitapanuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali umeandikwa mshahara utaongezeka.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Nimefuatilia, nimekuja na kazi. Nimefuatilia, nimekuja na ndoa. Nimefuatilia, nimekuja, nimekuja nimebeba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee Methali Proverbs 6 mstari wa 30. Tusikie vile inasema. Niko karibu kumaliza. Wale wanasomanga, ukitaka kufuatilia hiyo story utaenda to that from 1 to mwisho. Imefika 31. Aha.
Methali 6.
Methali 6 Aha.
30. Watu hawamdharau mwivi akiiba,
Watu hawamdharau mwizi akiiba
ili kujishibisha,
ili kujishibisha tu,
iwapo aona njaa,
iwapo ako na njaa.
Lakini akipatikana,
Lakini akipatikana
atalipa mara saba,
atalipa mara saba,
atatoa mali yote
atatoa mali yote Ya nyumba yake.
ya nyumba yake. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwizi akipatikana akiiba kwa ajili ya kujishibisha tumbo yake, ako na njaa. Aha. Somea hiyo part B.
Lakini akipatikana,
Lakini akipatikana, vile ule anakuhangaisha anapatikana leo,
atalipa mara saba,
wanaenda kukulipa mara saba katika jina la Yesu.
Atatoa mali yote ya nyumba yake.
Atatoa mali yote ya nyumba yake.
Amen.
Waliokuhangaisha, waliokusemea mabaya, waliokuita masikini, na ni wao wanasababisha uteseke.
Yes.
Siku ya leo mahali popote walipo, Mungu awakozeshi amani, zitarudi times mara saba.
Yes. Oh, yes.
Katika jina la Yesu.
Yes,
Chochote ulichoibiwa, rejeshewa mara saba.
Hallelujah.
Rejeshewa mara saba.
Amen.
Rejeshewa mara saba.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba atarudisha vitu vyote vya nyumba yake.
Amen.
Lucia, kuna mtu anakuja kwako, atarudisha chochote aliiba kwa nyumba yako.
Amen.
Atarudisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna shida ambazo tunapitia kwa sababu ya shetani. Angalia mwenzako mwambie, kwa sababu ya shetani ndio maana leo nimefanya kabrodra ya dhati na nikakuja.
Mwambie tu kwa sababu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kwa sababu ya shetani, wale mwenye anakaanga next yangu ako nyumbani na mimi niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninakuambia kama nabii, kuanzia leo chochote shetani aliiba, rejeshewa mara saba.
Amen.
Rejeshewa mara saba.
Amen.
Rejeshewa mara saba.
Amen.
Rejeshewa mara saba.
Amen.
Hiyo ndoa mara saba.
Amen.
Hiyo kazi mara saba.
Amen.
Hiyo nyumba mara saba.
Amen.
Chochote unahitaji mara saba.
Amen.
Tamka chochote unahitaji. Natamka mara ya kwanza, natamka mara ya pili, natamka mara ya tatu, natamka mara ya nne, natamka mara ya tano, natamka mara ya sita, natamka mara ya saba. Pokea mara saba, pokea mara saba, pokea mara saba. Kila chonde chaiwe ni mbandi na itoli.
Ni mwaka wakwa wa Ngai wakwa ndungie.
Yeah.
Huyu ni mwaka wakwa, ni mwaka wakwa wa Ngai wakwa waungathima. Kila chonde chaiwe ni mbandi na itoli. Ni mwaka wakwa wa Ngai wakwa ndungie.
Nisomewe Job 20, Job 20 ama Ayubu 20. Job ndio ya mwisho tunasimama. Job 20. Inasema nini?
Mstari
Tusimame. Job 20 verse 15. Job 20. Napoenda kusherehekea Krismasi. Job 20 inasema hivi: amemeza mali
inasema, amemeza mali, naye atatapika tena.
Naye ataitapika tena.
Mungu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu jinyoroshe vizuri. Hata sijui Mama Jackie kwa nini umekaa chini. Sijui kwa nini mmekaa chini. Jinyoroshe vizuri. Vizuri, vizuri, vizuri. Aha, amemeza.
Amemeza mali.
Sema amemeza mali yangu.
Memeza mali yangu.
Sio mimi, ni Biblia. Amemeza mali yangu.
Amemeza mali yangu.
Aha.
Naye atayatapika tena.
Naye ataitapika tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu amemeza mali yako nani? Shetani amekuangaisha, amemeza kila kitu chako. Ninakutabiria kuanzia dakika hii, anakitapika, anatapika, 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 atatapika ndoa yako, anatapika ndoa yako, anatapika maisha yako, anatapika biashara yako.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Aliyomeza baraka zako anazitapika katika jina la Yesu, anatapika katika jina la Yesu. Kuanzia dakika hii amemeza baraka zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashangaa tu Jomba amesimama na kitambi imemezwa. Lazima uambie shetani atapike katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Lazima shetani atapike afya yako katika jina la Yesu.
Amen.
Chochote shetani alikula yako, haleluya. Chochote shetani alikula lazima atapike. Bwana Yesu asifiwe. Chochote shetani alikula dakika hii lazima atapike kabla aende kutapika. Hebu ni nani anataka shetani atapike? Afya yako, amani yako. Bwana Yesu asifiwe. Atapike nini? Atia? Eh? Sisiki? Sisiki? Unataka shetani atapike nini? Kabla tuende kutapika, kabla shetani aende kutapika baraka zenu, kabla shetani tumwamurishe atapike baraka zenu. Bwana Yesu asifiwe. Deuteronomy 1 mstari wa 10 mpaka wa 11 inasema nini?
Kumbukumbu la Torati
Aha.
kifungu cha kwanza,
Kifungu cha kwanza
mstari wa kwanza kuendelea,
mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Aha.
Bwana Mungu wenu amewafanya kuwa wengi, nanyi angalieni, mmekuwa leo mfano wa nyota za mbinguni kwa wingi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Mungu wenu amewafanya kuwa wengi, amerejesha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
11 inasema nini?
Bwana Mungu wa baba zenu na wafanyaye kuwa wengi mara elfu kuliko mlivyo, na kuwabarikia kama alivyowaahidi.
Aha, namba 12.
Nitachukuaje peke yangu mimi mwenyewe udhia wenu na mzigo wenu na mateto yenu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Mungu amesema ya kwamba atawabarikieni. Bwana Yesu asifiwe. Mtakuwa wengi kama nyota za mbinguni. Mtakuwa na wingi wa baraka kama mchanga wa baharini.
Amen.
Anayeamini aseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutakuwa na wingi wa baraka.
Amen.
Kutakuwa na wingi wa ndoa next year.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi mwaka imeisha, kuna wale wameona manyunyunyunyu, kuna wale wameona ni kana kwamba mvua inanyesha, lakini nakutabiria nikiwa kwa madhabahu ya Bwana, kwa hakika mvua inanyesha.
Amen.
Kwa hakika mvua inanyesha.
Amen.
Kwa hakika mvua inanyesha.
Amen.
Kwa hakika hiyo ndoa imefunguka.
Amen.
Kwa hakika hiyo pete utavalishwa.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kabla ya mwezi wa 7 utashuhudia ndoa kwa haya madhabahu.
Oh, yes.
Katika jina la Yesu Kristo kutakuwa na wingi wa ndoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inua mikono yako vizuri, umwambie Bwana rima katalabazaya, chochote shetani alikuwa amemeza. Ninaona kuna pete mbili zinazunguka tu, zinazunguka tu, zinazunguka tu. Ninaona kuna pete mbili zinazunguka. Mwambie Yesu kama hauna ndoa, mwambie jambo na atakusikia. Hata kama uko na ndoa na ungependa uvalishwe hiyo pete, mwambie Bwana niko hapa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Riba shakarabozaya, ramakatalabazaya, ribakatele bazikiriri mazaya, ribakatalabozekerere mayanda, yakayanda rabazikiriri mayanda. Kuna Mungu kama wewe, kuna wa kufananisha na wewe. Mwambie Bwana chochote ambacho shetani alikuwa amemeza akatapike katika jina la Yesu. Akatapike katika jina la Yesu. Akatapike katika jina la Yesu. Kuna watu Mungu anasema umekaa level moja, njoo hapa mbele umwambie Bwana, kuja tu ushike madhabahu uambie Bwana, imetosha, nataka kwenda kiwango kingine. Imetosha, nataka kwenda kiwango kingine. Kuna mtu umeishi level tu moja, hakuna kusonga, hakuna kuendelea. Kimbia hapa mbele ushike madhabahu uambie Bwana, nataka kwenda kiwango kingine, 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 nataka kwenda kiwango kingine. Shika madhabahu, nena nayo madhabahu, yatakujibu kwa uwazi. Ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo. Haya madhabahu ni kubwa, haya madhabahu ni makubwa. Mwambie Bwana, I need to go to another level. Kiuombezi nataka kwenda level ingine, kihuduma nataka kwenda level ingine, kiunabii nataka kwenda level ingine. Mwambie Bwana, hata level ya kiutajiri, I need to go to another level. Nataka nikuwe tajiri. Ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu. Roho Bwana tuhudumie. Nataka kwenda kiwango kingine. Mwambie Bwana nataka utahisi nguvu za Mungu. Shika na mikono mbili. Usiogope, shika na mikono mbili. Mungu anaanza kukuhudumia ukiwa hapo. Mungu anaanza kukuhudumia ukiwa hapo. Mungu anaanza, toa hii kitu ya sadaka. Jiachilie. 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 Utasikia nguvu ambazo sio za kawaida zinashuka kwa mikono yako, Zinashuka kwa mikono yako, zinashuka kwa mikono yako, zinashuka kwa mikono yako. Jiachilie, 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 jiachilie. Hey, hey. Rima katala bazikiririma imashetererebo. Hey, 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 rima mama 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 sheketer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 e rima mama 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 mama. Hey. Watembelee Yesu, watembelee Yesu, watembelee Yesu, watembelee Yesu, watembelee Yesu, watembelee Yesu, watembelee Yesu. Chukua kilicho chako, utasikia nguvu zimekushukia, utasikia nguvu zimekushukia, utasikia nguvu zimekushukia, utasikia nguvu zimekushukia. Ukisikia nguvu zimekushukia, piga tu magoti. Rima mama mama rekererema rima shakata la bayanda reba baba baba mama rima mama mama keterere mayanda. Pokea, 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 pokea. Re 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 re. Yesu atembelee sasa. Yesu tembea. Yesu tembelea huyo dada. Guze na uguzo wa kipekee. Mguze na uguzo wa kipekee. Mguze na uguzo. Mguze na uguzo wa kipekee. Waguze na uguzo wa kipekee. Waguze na uguzo wa kipekee. Mwambie Yesu akutembelee sasa. Mwambie Bwana nasikia kutoka kwako. Mwambie Bwana nataka kusikia kutoka kwako. Mwambie Yesu niko hapa. Mwambie Bwana nimehangaika. Nataka kwenda kiwango kingine. Kiwango cha huduma. Bwana ameachilia malaika wa huduma. Bwana ameachilia malaika wa unabii. Bwana ameachilia malaika wa huduma. Pokea sasa. Ndio malaika wanashuka. Ndio malaika wanashuka. Ndio malaika wanashuka. Hey, pokea. Ndio Yesu, ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Vifungo zinakatika. Vifungo zinakatika. Mungu anasema vifungo zimeisha. Vifungo zimeisha. Vifungo zimeisha. Vifungo zimeisha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hey! Hey! Oh! Hey! Rima katalabo. Shekerere bazaya. Rima mama mama. Yakayanda rabozaya. Rima katala mayanda. Rima kata. Funguliwa. Funguka. Funguka. Funguka kwa wale Mungu amekutuma. Enda ukafanye kazi ya Mungu. Enda uwalete. Mwachilie enda walete. Mtoe hizi viatu. Hiyo unabii, hiyo nyota nairejesha, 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 hiyo nyota ya madhabahu nairejesha, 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 nairejesha. Yeah. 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 Mwinue, aende awalete, mwinue. Rimakata la mayanda, rimakata la bu. Ndio Yesu, wahudumie Bwana, ndio hao. Wahudumie Yesu, wahudumie Bwana, wahudumie Yesu, wahudumie Yesu, wahudumie Yesu. Manabii wako walio ndani ya hii nyumba, wahudumie Yesu. Aha. Walete wote, walete wote, walete wote, walete wote, walete wote.
Songesheni nyuma kwa jina la Yesu. Walete wote, wakombolewe wote, walete wote, walete wote, walete wote, wakamatwe na Roho wa Mungu, wakamatwe wote, wakamatwe wote, wakamatwe wote, wakamatwe wote. Piga magoti pale, wakamatwe wote. Ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu. Wakamatwe wote. Baba, ulinena siku ya leo manabii wako watatabiri. Baba, ulinena siku ya leo utahudumia wateule wako. Yesu, ninakuita kama nabii. Jehova, ninakuita siku ya leo. Huyu anaenda wapi sasa? Mwambie arudi. Inueni mikono yenu vizuri. Inueni mikono vizuri. Mungu anasema umecheza na kazi yake. Mungu anasema unacheza na kazi yake tu. Mwambie akusamehe. Alikupatia kazi yake. Mungu anasema ni wengi wanatamani. Amekupatia kazi, lakini unacheza na kazi yake. Mungu anasema mwambie, omba msamaha. Omba msamaha. Kama unajua uko na gift ya Mungu, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Yeah. Kazi ya Mungu ifanyike. Kazi ya Mungu ifanyike. Kazi ya Mungu ifanyike. Tuinue mikono upande huu. Mwambie Yesu akusaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Asante Yesu. Asante Bwana. Walio kwa madhabahu yako Yesu wahudumie. Walio hapa kwa madhabahu, inueni mikono juu. Inueni mikono yenu juu, mwambie Bwana akuhudumie. Utahisi nguvu ambazo sio za kawaida. Utahisi nguvu ambazo sio za kawaida. Leta huku mbele, asukuma huku mbele. Mwambie Yesu akutembelee. Mwambie Yesu leo ni siku yako. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana. Mwambie Bwana niko hapa.
Inua mikono yako vizuri waliobaki. Inua mikono yenu vizuri. Apige magoti. Tuinue mikono yetu walio nyuma. Hata kama wewe ni mtoto usiseme Roho wa Mungu hawezi akashuka ndani yako. Asante Yesu. Mungu anafanya kazi yake. Mwambie Yesu, nifinyange jinsi unavyopenda. Mwambie Yesu, niko hapa. Ndio Yesu. Wafungue Bwana. Wafungue Yesu. Wafungue Yesu. Fanya operation ya kipekee. Mungu anajidhihirisha kwa manabii wake waliopigishwa magoti hapa mbele. Anauliza nitume nani? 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 Nani amewaambia waamke? Kama unajua una gift ya unabii, simama. Kama unajua hauna gift ya unabii, simama. Wale wamepiga magoti, kama unajua huna gift ya unabii, simama. Rudi huko nyuma. Rudi. Kama unajua uko hapa mbele na una gift ya unabii, rudi nyuma. Rosa, unaweza rudi tu, unaweza rudi kwa kiti. Tuone kama hiyo miguu itanyenyuka hapo. Kama unajua una gift ya unabii, simama hapo. Kama unajua una gift ya unabii, simama. Simama uende. Kama una gift ya unabii, simama. Haya, anza kutembea ukienda. Kama una gift ya unabii, tembea ukienda. Wacha waondokee tuone kama watafika hapo. Kama unajua una gift ya unabii, tembea uende. Hosanna, tumwimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna, Hosanna, Hosanna. Nangojea Mungu anibakishie manabii kwa madhabahu.
Hosanna,
Kama unajua una hiyo gift na umepiga magoti, umeruhusiwa kwenda.
Hallelujah,
Hosana.
Hosanna, Hosanna, Hosanna.
Tumwimbie.
Tumwimbie Hosanna.
Hosanna, Hosanna, Hallelujah, Hosanna.
Tunaweza simama. Umeruhusiwa kusimama kama uko na nguvu ya kusimama, simama. Aha. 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 Unaweza rudi nyuma. Thank you Jesus, thank you Jesus. Thank you. Sante Yesu. Sante Yesu. Inueni mikono yenu juu. Kuna watu wanajazwa upya tena. Roho wa Mungu alikuwa amekuondokea lakini anarudi kwa nguvu. Inueni mikono yenu juu. Kama uko na nguvu ya kuinua mikono juu. Inueni mikono yenu juu, utasikia nguvu ambazo sio za kawaida. Aha. Ndio hizo nguvu za Mungu zinashuka. Nahisi nguvu za Mungu ni mingi. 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 Aha. Nahisi nguvu za Mungu ni mingi. Aha. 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 Nguvu za Mungu ni mingi. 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 Funguliwa. Funguliwa, funguliwa. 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 Naita moto wa Yesu mara ya kwanza. Moto wa Yesu mara ya pili. Moto wa Yesu mara ya tatu. Moto wa Yesu mara ya tatu. Moto wa Yesu mara ya tatu. Moto wa Yesu kila roho. Yes, Lord. Yes, Mfalme. Yes, Bwana. Sante Yesu. Sante Yesu. Kuna manabii hapa. Mungu anaenda kuwapeleka viwango vingine. Ulikuwa unasikia sauti ya Mungu na inapotea. Ulikuwa unaota ndoto leo na inapotea. Ulikuwa unaona maono na maono unasahau. Ninapoita moto wa Bwana wa kukufungua mara saba. Moto wa Bwana umezingira haya madhabahu. Jiachilie useme ni nini. Jiachilie tu, jiachilie. Jiachilie kwa kila kona ninaona moto. Jiachilie umwambie Bwana. Aha. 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 Baba, manabii wote walio ndani ya hii nyumba, kuanzia mbele hadi nyuma, Mfalme, manabii wote walio ndani ya hii nyumba, Baba, ulinipa manabii, ulinipa watoto wa kusimama kwa pengo, ni kwa ajili ya haya madhabahu. Yesu, mahali popote walipo, anza kuwahudumia. Shuka kwa nguvu Yesu.
Shuka kwa nguvu Yesu. Shuka kwa nguvu Yesu. Kuanzia nyuma na akisha moto. Kuanzia nyuma na akisha moto. Katikati na wakisha moto. Katikati na wakisha moto. Mbele na wakisha moto. Katika jina la Yesu. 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 Fanya operation ya kipekee. Fanya operation ya kipekee. Tuma malaika wako Bwana, waguze mikono na miguu. Anza kuwatawala Bwana. Anza kuwatawala Yesu. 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 Wanaofunga na wafungua. Wanaofunga na wafungua. Wanaofunga na wafungua. Mnafungia, mtaenda venye ninaenda basi. Si mnanifungia? Mnanifungia. Hamtaki kuanguka, si ndio? Si mniangalie, niangalie Faith, niangalie. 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 Aha. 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 Aha, angalia kuna mwingine ako pale kwa kona. Angalia kuna mwingine ako pale kwa Angalia huyo ako na mimba. Si mniangalie rima kata la bazaya. Ah, rabakata labo. Aha. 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 Ah. Aha. Oh, tunaenda. Tunaenda. Tunaenda mara ya kwanza. Naenda mara ya pili. Aha. Aha. Hey! Hey! Aha. Ah, usianguke, jishikilie. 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 Aha. Eh. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Hapa katikati naachilia moto. Hapa katikati naachilia moto. Hapo katikati. Eh. Eh. Aha. Aha. Ah, ulikuwa unaepa nani? Aha. Aha. Roho wa Bwana shughulika. Roho wa Bwana mshughulikie. Yeah, mshughulikie. Mshughulikie. Eh. Aha. Aha. Ah. Ah. Eh. Lazima leo ni make sure kila nabii ako kwa hii nyumba amewekwa huru. Unaepa nani? Unaepa nani? Unaepa nani? Unaepa nani? Unaepa nani? Hii kazi ni mingi, watenda kazi ni wachache, watenda kazi ni wachache. Moto, inueni mikono hapa, moto. Yes, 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 shuka ndani yake, shuka ndani yake. Niangalie tu, niangalie. Shuka ndani yake, shuka Baba, mhudumie Yesu kuanzia kwa miguu, kwa mikono yake, akapokea nguvu ambazo sio za kawaida. Pokea sasa, pokea, pokea mara ya kwanza, pokea mara ya pili, pokea mara ya tatu, pokea mara ya nne, pokea. Wachana na yeye, wachana na yeye. Aha, aha, aha. Pokea. Aha. Hiyo miguu kuanzia dakika hii uhisi nguvu ambazo sio za kawaida. Uhisi nguvu ambazo Aha. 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 Baba, naakisha moto kuanzia kwa miguu hadi kwa kichwa. Hiyo tumbo ikatetemeke. Akahisi nguvu zako. Akahisi nguvu zako. Ahisi nguvu zako. Ahisi nguvu zako. One. Aha. Ndio hiyo. Shuka Roho wa Mungu. Tusimame. Tusimame kwa jina la Yesu. Tusimame kwa jina la Yesu. Leteni tishu hapa mbele. Chukua hizi maua jomba. Na pepo ikitolewa mtu afungangi macho.
Ukifunga macho na pepo ikikung'oa meno. Wewe ni nabii. Wewe ni madhabahu ya Bwana. Wewe ni madhabahu ya Bwana. Aha. Wewe ni madhabahu ya Bwana. Aha. Wewe ni madhabahu ya Bwana. Wewe ni madhabahu ya Bwana. Mahali umekanyaga, mahali umesimama, hiyo ni madhabahu ya Bwana. Na akisha moto mahali umesimama, na akisha moto wa Roho Mtakatifu mahali umesimama, na akisha moto wa Roho Mtakatifu mahali umesimama. Aha. Baba, jidhihirishe sasa. Ulijidhihirisha mfalme, ulijidhihirisha Bwana, ulijidhihirisha mfalme kwa mtumishi wako Elijah. Utasikia kichwa ni kama inaenda mbele, ni kama inaenda nyuma. Utasikia tu kuna vile utasikia. Kuna vile utasikia. Ndio utajua Bwana amerejesha. Kama ulikuwa umefungwa na wanabii, utasikia kichwa ni kama inaenda mbele, inaenda nyuma. Hiyo ni kufunguliwa. Hiyo ni kufunguliwa. Hiyo ni kufunguliwa. Hiyo ni kufunguliwa. Aha. Aha. Yeah. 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 Aha. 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 Vifungo zinakatika, utumikie Mungu. Vifungo zinakatika, utumikie Mungu. Vifungo zinakatika, utumikie Mungu. Vifungo zinakatika, utumikie Mungu. Vifungo ndio hizo zinakatika. Ndio hizo zinakatika. Ndio hizo zinakatika. Vifungo zinakatika, utumikie Mungu. Aha. Aha, waliofungwa miguu, utahisi miguu. Waliofungwa vichwa, utahisi kuna nywele yako ilichukuliwa, tumbo, utahisi kitu ambacho sio cha kawaida. One, blood of Jesus. One, damu ya Yesu. Two, damu ya Yesu. Two, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Two, damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Three, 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 four, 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 five, five, six, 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 seven.
Damu ya Blood of Jesus. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Blood of Jesus. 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 Blood of Jesus.
Ndio Yesu.
Blood of Jesus.
Ndio Yesu.
The blood of Jesus.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
The blood of Jesus.
Ndio Yesu.
The blood of Jesus. The blood of Jesus.
Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
The blood of Jesus.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
The blood of Jesus.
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 Damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Kunywa damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Kunywa damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Kunywa damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Kunywa damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Kunywa damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Kunywa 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 damu ya Yesu.
Jesus.
Mara ya kwanza.
Blood of Jesus.
Mara ya pili.
Blood of Jesus.
Mara ya tatu.
Blood of Jesus.
Mara ya nne. Ya tano.
Blood of Jesus.
Ya sita.
Blood of Jesus.
Saba.
Blood of Jesus.
Mko huru kwa jina la Yesu. Mnaweza piga makofi mkienda kukaa chini.
Hallelujah.